Naam, tukisalia katika sherehe hiyo hiyo ni kwamba kinara wa chama cha ODM Raila Odinga amemtaka Rais William Ruto kuwafidia familia zote za waathiriwa wa maandamano ya Gen Z wa mwaka uliopita. Raila ambaye alikuwa amezungumza alipohudhuria hafla ya maadhimisho ya madaraka kwenye kaunti ya Homa Bay amesema msamaha wa Rais Ruto pekee hautoshi kwa wana Gen Z na sharti familia zao zifidiwe na serikali. Hata hivyo, kama anavyoarifu mwanahabari wetu Jeff Kirui, Rais William Ruto katika hotuba yake amejitia hamnazo na kukwepa kulizungumzia suala hilo, tashwishi ikiibuka kuhusu uaminifu wake hasa kwa kuomba radhi, hasa wakati serikali inazidi kutekeleza njama ya kuwanyamazisha wakosoaji wa serikali.
To our children, if there is any misstep, we apologize.
Rais William Ruto alipojitokeza kadamnasi Jumatano wiki jana kwenye hafla ya maombi ya kitaifa kuwaomba msamaha vijana haswa wana Gen Z, wengi walitilia doa uwazi wake. Na sasa kinara wa chama cha ODM Raila Odinga amemtaka rais awajibike kwa kuamrisha fidia kwa waathiriwa wa maandamano ya Gen Z yaliyosababisha uvamizi wa majengo ya bunge na kupelekea vijana wengi wa Gen Z kuuawa wakishinikiza kufutilia mbali mswada wa fedha wa mwaka 2024.
This issue of people who were injured, some people who died during that time. I want today to say that we should do compensation to families of those who died and those who were injured so that we can have a closure to this chapter of our national history.
Hata hivyo, Rais William Ruto licha ya kushinikiza umoja wa taifa kupitia kuunganisha mirengo yote ya siasa, alikuwa mwepesi wa kulikwepa suala hilo.
Wan waonge wasiwasi, wan waonge wach, wan wachodho mana tich. Kwa Mheshimiwa Kindiki na Mheshimiwa Raila pengine hamuelewi hiyo lugha, inamaanisha hatuna wasiwasi, hatuna midomo mingi, tunachapa kazi.
Uaminifu wa Rais Ruto kuomba radhi na shinikizo za fidia kutoka kwa Raila Odinga zimepigwa kurunzi, haswa ikizingatiwa kuwa serikali inaendeleza msukumo wa kuwanyamazisha wakosoaji wake. Wa hivi majuzi ni Rose Njeri ambaye alikamatwa Ijumaa baada ya kubuni tovuti kwa Wakenya kutoa hoja na pingamizi zao kuhusu mswada wa fedha wa mwaka 2025. Kukamatwa kwa Njeri kukifufua makovu ya utekaji nyara, ukandamizaji na udhalilishaji ulioshuhudiwa mwezi Juni mwaka uliopita kwenye maandamano dhidi ya mswada wa fedha wa mwaka 2024.
Sasa unaomba msamaha, si kwanza uite wazazi uongee na hawa, uombe hawa msamaha, uwaite pale Ikulu uongee na hawa, hawa ndio watakusamea.
Kwa mujibu wa shirika la kitaifa la Amnesty, zaidi ya watu 65 waliuawa, wengine zaidi ya 99 kutekwa nyara pasipo kujulikana waliko na maelfu kukamatwa wakitekeleza wajibu wao kikatiba wa kushiriki maandamano kupinga mswada wa fedha wa mwaka 2024. Jeff Kirui, KTN.
Naam, kilichopaswa kuwa sherehe ya kitaifa ya